Lake. Habari yako bwana?
Salama isa kwema.
Kwema, karibu bwana, karibu. Fungua bwana. Tufungulie kidogo.
Pako vizuri, pako vizuri, niko siwezi kufungua sasa hivi.
Fungulie.
Pako
Kwa Simba wanasema kwamba umejifungia bwana.
Hapana, ni kwamba ni
Tufungulie tuzungumze kidogo.
ngoja kidogo nitakufungulia. Subiri.
Na mpenzi mtazamaji wa Singida Online TV. Sasa tumefika kwenye magazeti hapa stendi ya zamani na mpira bado ni wa moto kabisa. Hawa ni mashabiki, sijui ni wa timu gani hapa, sijui ni Simba, sijui Yanga.
Shabiki wa Simba, shabiki wa Simba, shabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba.
Mimi shabiki wa Simba.
Sasa unazungumziaje mchezo wa leo?
Dam dam. Huu mchezo wa leo ni kweli mchezo ulikuwa ni mzuri sana, ila ukiangalia kwa mchezo uliochezwa leo USM Alger walikuwa wako juu sana. Maana ukiangalia shoot on target wamepiga 6. Yanga akiwa ni mwenyeji amepiga shoot on target 4. Alafu ukiangalia jamaa wametawala mchezo. Umeona?
Lakini Yanga walianza kwa dakika zile za mwanzoni walianza vizuri kabisa.
Yanga walianza vizuri lakini walikosa wachezaji wao baadaye wakawaingiza dakika 65. Kama Joyce Monalisa Mutambala angetakiwa ingie dakika ya kwanza, na kukosekana kwa Khalid Aucho umesababisha ule mpira hao Waarabu waweze kutawala katikati pale. Na ukiangalia Yanga wamefunga goli, lakini goli hilo limedumu kwa dakika moja tu.
Unahisi walifeli wapi? Unahisi walifeli wapi kwa dakika moja kwa goli kurudishwa?
Yaani Yanga walifeli katikati kwenye kiungo. Yani mfumo mzima wa kiungo pale Yanga walifeli.
Au waliwadharau baada ya kuchomoa pale wakawadharau?
Hapana, si dharau. Yanga amekutana na timu ambaye ipo kwenye mfumo mzuri. Yaani tangapo kwa kipindi cha nyuma Yanga alikuwa anakutana na timu ambazo tunaweza kusema ni timu ambazo hazina uwezo. Kwa sababu amekutana na US River, umeelewa? Amekutana na Marumo, ni timu ambazo hazina uwezo. Kwa hiyo kipimo tosha cha Yanga ndo hichi. Umeelewa? Ndio kipimo tosha cha Yanga. Kwa hiyo sisi tunawaelekeza kwamba ukiangalia katika ligi zote si Yanga alizocheza, iwe NBC, iwe shirikisho, iwe klabu bingwa, ligi zote, iwe FA, yani Yanga amekutana na timu tatu ngumu. Amekutana na Simba, amekutana na Al Hilal, kakutana na USM Alger. Na ndio kipimo tosha cha Yanga. Yani mimi kwa mtazamo wangu nikiangalia Yanga alikuwa anajisifia kuchukua makombe mengi, lakini nikiangalia kwa mfumo, yani kombe alochukua ni NBC tu, hata FA hachukui mbele ya Azam. Kabisa, yani hawezi chukua kombe lolote hapa. Keshapoteza.
Nani?
Mimi ni mshabiki wa Simba damu.
Shabiki wa Simba.
Niko mshabiki wa Simba damu kabisa.
Unazungumziaje mchezo wa leo? Young African wametoka kupigwa pale pale Taifa.
Mchezo wa leo ni mchezo mzuri sana. Yanga kiwango chao walichokuwa nacho ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na waliokutana takwimu za watu wote, ikiwa Zalani, ikiwa Rivers United, ikiwa Marumo Gallants, ni timu ndogo ambazo zina uwezo wowote. Kipimo tosha cha uchezaji ni pale kutana timu kama ilivyokuwa mkutana na hawa AC Alger. Yanga bado hawajafikia rank hiyo waliofikia Simba. Ndio maana Simba wako juu na rank maana Super Cup.
Lakini Simba sijui kama wamewahi kufika katika fainali.
Wamefika finali.
Lakini ni miaka ya nyuma kabisa.
Ndio finali. Ndio finali.
93 ni miaka ya nyuma kabisa.
Ndio mkombozi wa kufika finali Tanzania hii. Wengine ni marudio kabisa. Hamna mtu ambaye anaweza kufika finali kama Simba. Simba na historia kubwa.
Habari yako?
Salama, kwema kaka.
Wewe mashikamoo.
Marhaba, kwema.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Unazungumziaje huo mchezo?
Mchezo mimi naona kocha alipofeli amemchelewesha Morrison kumuingiza, lakini pia kuwatoa wale mabeki wa kushoto na kulia, alikuwa anapaswa aongeze watu wa mbele, sio kuongeza mabeki tena, kwa sababu alikuwa yuko nyumbani. Mimi naona ndo amekosea pale. Lakini pia hata Aziz Ki mimi sikuona sababu ya kumtoa. Angemtoa Aziz Ki, angemuingiza hata Faridi Musa, angeendelea kusaidia huko mbele. Lakini kuwaingiza nani hawa mabeki wa namba 3 na namba 2, aliendelea kuongeza mabeki baada ya kuongeza watu wa kwenda kushambulia mbele. Ndicho nilichokiona mimi. Lakini Yanga inaweza ikaenda kupindua meza.
Unaweza kaenda,
Inaweza ikapindua meza kwa sababu sio mbaya.
lakini kule ni hali tofauti kabisa.
Inaweza kwa sababu wale wachezaji mimi naona ni wa kawaida tu, wanalingana na Yanga, hawajapishana sana.